Hii mambo ya birthday ilianza katika nchi za Europe miaka za nyuma sana. Na ilianza vipi kwanza? Ilianza kwa kuwa ile msimu ya winter, msimu wa barafu. Unajua katika nchi za Europe, subhanallah, wakati wa barafu inakuwa ni msimu mbaya sana. Watu wengi wanakufa na wengi walikuwa wanazikwa na hizi barafu katika manyumba yao, katika magari yao. Sasa ikiisha ile msimu wa barafu, ile snow, ile maji yote inayayuka wakati jua imeshaanza kutoka, inayayuka. Sasa unaona maiti ya watu sasa inavyojitokeza katika ile chini ya ile barafu, wakati mwingine maiti 30, maiti 50. Sasa wale watu ambao walikuwa wengi wao si Waislamu, wakiitakidi kwamba hawa hatuwezi kuwazika hivi hivi, na lao tutawazika tu hivi, maiti yao itakuja kutufata sisi baadaye. Sasa njia ya kuondoa hii nuksi na hii balaa ni kuzima mshumaa. Tuwashe mshumaa kulingana na idadi ya maiti ambaye wamekufa, tuwashe kila mmoja wetu aje pale tuzime. Tukishazima basi tumezima nuksi ya hawa maiti. Sasa ulimwengu ulipostaarabika, wakaitoa hii katika kuweza kuomboleza na kuondoa balaa na shida ambayo italetwa na wale maiti, wakaileta hii sherehe wakati mtu anapozaliwa. Ndio sasa inakatwa keki pale, inawekwa mshumaa kulingana na umri alionaye, mpaka watu wazima unashangaa ndugu zangu, eti anasherehekea birthday. Birthday kitu gani hii? Unafahamu? Kwa hivyo hakuna hizi sherehe kama mtu leo kusherehekea anamwambia mwenzie Happy New Year. Happy New Year. Jamaa wanauliza kwa Kiingereza, what is so happy in the new year? Na umri wako unakatika na yangu hapa.